Yowe chibwa chibwa rero na ufumbe ngoma kamala wala dada leo na ufumbe ngoma iya barubaru ya chijenje vya wena iya barubaru ya wena. Kaka, safari hii hichi kilimo lazima tutambue kweli kweli.
Naam kaka. Kweli.
Yaani vile fikira yangu ambavyo nilikuwa nafikiria. Unaona ile sehemu ya juu pale juu pale.
Napaona kaka.
Pale tupande mihogo tuchanganye na mahindi kidogo.
Kabisa.
Alafu hii sehemu hii waonaje wewe bro?
Hii sehemu hii kaka, mimi ningeona tukapanda mkunde, futwe, mboga mboga tu hivi.
Mboga mboga ndo zenyewe kaka. Mboga mboga ndio zenyewe ndugu yangu.
Ndio maana nakupenda kaka yangu.
Ah, ndugu yangu. Sawa.
Naam.
Lazima tufanye hivyo. Kilimo biashara ndio kilimo muhimu sana.
Sawa.
Maisha yale mengine yalipitwa na wakati bana. Sasa leo tuanzie wapi tumalizie wapi hapa?
Tumalizie hapa kupalilia palilia hapa kwa hii miogo.
Sawa, sawa. Najua sisi ndio wenyewe mabazenga.
Kabisa.
Bana.
Baba kaka. Alafu anifurahisha na kile kinyimbo chako.
Ah, unajua tena mambo yangu. Mwana mama yowe tibwa tibwa. Hero na ufumbe ngoma nyamala wala dada. Bro, nakumbuka zamani mzee wetu alikuwa ni mkali sana ikifika sehemu hii.
Ndio kaka.
Anatukazia kweli kweli, lakini kumbe alikuwa anatusaidia sana. Maana sisi tuko ngangari kinoma. Yaani saa hizi nataka eka 10.
Naam. Ndio
Piga zote na zilime zote.
maana niko na wewe kaka.
Ah, kabisa bro, usijali. Wacha sisi tupige kazi kaka.
Sawa sawa kaka.
Mambo madogo haya.
Mambo na kilimo.
Wale watu wa mjini wale watu wa sop sop wale. Watashangaa mwaka huu.
Kabisa.
Bwana. Hii ndio wenyewe bwana.
Sawa sawa. Ula masika yatelewa kweza kunani we huwa.
Maneno hayo, maneno hayo. Asante.
Ula masika yatelewa kweza kunani we huwa.
Eti msimalize eka 10 kisa.
Ambari mawe mvula ya mvuri.
Dogo wangu wewe unajua sana mambo haya. Bwana.
Nikusikia kwako bana, sijua muigizaji ngwangu mimi.
Kabisa kabisa. Inshallah Mungu atatubariki bana.
Sawa kaka.
Hii kilimo lazima tusonge mbali bana.
Inshallah. Inshallah kaka.
Washenzi pumbavu zenu, yaani kama noma noma, hawanitishi na chochote. Shenzi, mnalima mnalima nini?
Kaka. Kaka.
Naam kaka.
Kwa mwenzetu vipi? Yaani hivi jua lilipokali tayari iko chakari. Kwani tatizo nini?
Ya huyu kaka mazito sana.
Wewe nielezee, hakuna tatizo.
Kama hivyo ndivyo unavyotaka kaka.
Ndio.
Wacha tukakae pale nikuelezee vizuri.
Habari zenu.
Majanga yale. Majanga. Kaa hapa kaka, nikuelezee kisa kidogo. Sawa. Mdogo wangu.
Ndio kaka.
Hapo zamani kidogo ilikuwa.
Ndio.
Haya, niambie mpenzi wangu, mbona kikao cha ghafla hivi? Maana tangu niwe nawe hatujawahi kuwa na kikao cha ghafla kama hichi. Haya, niambie mpenzi wangu, nini tatizo?
Samahani kama nimekushtua, ila ni jambo dogo tu la kawaida. Mpenzi wangu.
Da, umenishtua kweli. Sawa, bila samahani, nakusikiliza.
Kipenzi, nilikuwa nimekuja kukuomba ruhusa.
Naam.
Nahitaji kwenda kumsalimia shogangu Mwasi.
Sawa, kwa hilo hamna tatizo, hamna shaka kipenzi, nimekuruhusu.
Asante kwa kuniruhusu kipenzi.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Twende zetu ndani mpenzi, maana nimekumisi sana mcharuko wangu.
Ah, Mkoko. Ah,
Siri huo.
poa. Ah.
Anaambie siri.
Poa sana kakangu. Vipi? Mbona siku hizi huonekani katika kijiji chetu?
Nilikuwa nimeenda kumtembelea mjomba katika kijiji jirani.
Oh. Ah. Sawa, tuachane na hayo kaka. Maana ninapokujua hujakosa jamaa lolote Mkoko. Nipe habari sasa.
Katika hiki kijiji kuna binti kwa jina Mcharuko.
Eh?
Sijui mfahamu.
Mcharuko? Ndio namfahamu vizuri sana yule msichana. Si ni yule mtoto wa mzee Chaka? Ah?
Ama kweli yule binti ameumbika. Ana sifa za kuvutia. Nikimaanisha mke bora. Nikimpata yule binti basi nitakuwa nimepata amani ya moyo wangu katika maisha yangu.
Mkoko, usilolijua ni saa sana usiku wa giza.
Ina maana gani kusema hivyo?
Sina mengi ya kukwambia, lakini mimi kama rafiki yako, yule sio mwanamke. Achana naye.
Wenaye kila siku kinyimbo ni hicho hicho tu. Alafu haya yanayoendelea hapa kijijini unafahamu kweli?
Sina habari zozote, ila itakuwa vyema zaidi kunisimulia.
Kumbe kakako siri si mchache?
Si mchache.
Ndiyo.
Una maana gani kusema hivi?
Usinifanye mhadithi wa kuelezea hadithi unayoifahamu.
Hivi ingekuwa hiyo hadithi mimi naifahamu, ina maana gani kukuambia unisimulie?
Haya sawa, tuachane na ubishano wa kitoto. Kuna kipindi nilipokuwa naja kazini, nilipopita karibu na kwenu, nilimuona mwanamke akiingia ndani.
Wakati mwingine unapokuwa kwenye safari zako, jitahidi sana kuzingatia kile unachokiona na epukana nacho kile unachokiona. Alafu wakati mwingine uache tabia za kike bwege wewe.
Kinaluma, kinaluma, kinaluma ndani mwangu munaluma, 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 wawe indego matere uchanganye.
Mambo Shem. Mbona tena?
Hali tu za kawaida. Niambie, huko tokako kwema?
Salama. Hofu nawe tu Shem wangu wa nguvu.
Nami pia nashukuru ni mzima na buheri wa afya. Haya, huyu mwenzio yuko wapi?
Mwenzangu nani tena?
Sio shoga yako Mcharuko aliniaga kwamba yaja kwako kukujulia hali.
Hivyo ndivyo alivyokuambia?
Ndiyo.
Basi kwangu hajafika. Na hata unavyoniona nimekuja kumuulizia yeye. Sasa nashangaa ukiniambia yuko kwangu.
Sawa, hamna tatizo.
Haya Shem, acha mimi nikuache, maana huu mguu ulikuwa wa kwake. Na kwa vile sijamkuta, akija nisalimie.
Mbona haraka hivyo? Maana mimi ninavyokujua si kawaida yako.
Mwangalie vile mwili mwembamba kwa sababu ya umbea. Kula nyama nyamaza, umbea utakuponza wewe. Hebu nipishe mimi.
Acha Shem niende, mubaki salama.
Ah, mbona mapema hivyo? Shem, samahani kidogo. Naomba msamehe mpenzi wangu kwa kila alichokitenda. Kwani wanadamu tumeumbiwa makosa.
Kuna nani huku ndani? Ah, sasa kwani ufunga mlango jamani? Kwani kuna nani huku ndani jamani? Sasa kwani ufunga mlango? Ah, kuna nani kwani? Kuna nani kwani? Ah, kumbe ni wewe.
Ni mimi kipenzi changu.
Ah, utakuja kuniua mtoto mwenzako mimi.
Jamani kipenzi, kwa kukushtua huko tu kidogo.
Kwa hivyo ushinda ushakuja hivi mpenzi.
Ndio ushakuja mpenzi wangu.
Ah, basi acha nifungie mlango manake nashangaa mlango mbona uko wazi, kumbe ni wewe.
Hizo nyimbo hizi
Hamjambo?
kusuka uwaga kuna miziki yake ndugu zangu, lazima tuiimbe kwa ajili ya burudani.
Lazima.
Nyimbo kama hizi huo.
Hamjambo? Hivi hawajaniona
Hivi Uzumba mmemuona? Lakini inaonekana kuna jambo linamkereketa,
kweli?
Na ni kweli.
lazima tumuite, maana yule mdomo wake uwaga kila makati unamwasha.
Hamjambo?
Hatujambo Zumba, njoo kidogo.
Haya, tuambie. Manake tunajua wewe una tabia za umbea sana. Tuambie ni kipi kinachojiri katika kijiji chetu.
Anajikuta nani sana katika hichi kijiji huyu Mcharuko?
Zumba, unamaanisha nini ukisema hivyo? Kwani Mcharuko kafanya nini tena?
Kwa sasa Mcharuko anatembea na siri.
Kumbe
Habari ndo hiyo. Na muwe na mchana mwema.
Mbona Mcharuko simuelewi siku hizi? Alafu kwani kuna kitu nilimfanyia labda hakupenda? Au kwenda kumjulia hali ndo ilikuwa kosa langu? Hapana, sidhani kama ni hivyo. Na mbona aliamua kumdanganya mchumba wake? Ni kweli nimekosa majibu ya maswali ninayojiuliza mwenyewe?
Mwasi, Mwasi, Mwasi.
Oh. Naam, niambie.
Mbona una msongo wa mawazo? Kwani kulikoni?
Yaani we acha tu. Huyu swaibangu simuelewi siku hizi.
Yaani ana tabia za maajabu ajabu kweli. Yaani amebadilika ghafla kama kinyonga ambaye amehisi hali ya hatari.
We nawe utakuja kufa kwa mawazo yasiokuwa yako. Kwani hujui kama hizo taarifa za swaibako zishaenea hapa kijijini kwetu?
Hamjambo. Samahani Mwasi, nina maongezi nawe kidogo.
Kiasi shoga yangu, acha nikamsikize.
Sawa.
Mwasi, nimetokea kumfuata rafiki yangu na ningependa unifanye mpango ili niweze kuongea naye.
Mwasi, acha niwahi nyumbani, tutaonana baadaye. Sawa shoga yangu, kwaheri.
Mwasi, naomba unijulishe njia rahisi ya kuongea naye. Asante kwa jambo hili.
Kaka, samahani kidogo.
Samahani. Semaje dadangu?
Naomba usaidie kutika hii ndoo hapa kichwani.
Tashika basi. Dadangu nakata utumia.
Hii hapa naomba uniwekee. Asante. Sudi, vipi tena? Mbona umeushika mkono wangu?
Samahani kwa kosa nililofanya. Ni hisia zangu ndo zimetuma kufanya hivi.
Hata kama, kwani ilikuwa huwezi kuongea mpaka ushike mkono wangu?
Ndiyo maana nimetanguliza neno samahani. Haikuwa dhamira yangu kufanya hivyo.
Sawa, ongea na kusikiliza.
Mima, ama kweli wewe ni mwanamke umeumbwa kuumbika. Una mfano wa kuvutia. Ama kweli hakuna mwanaume anaweza kupita kirahisi. Hapa kijijini kwetu kuna wanawake wengi tena wazuri sana, lakini wewe umetokea kuteka moyo wangu. Niseme nini ili moyo wangu ueleweke haja yake kama nakupenda Mima? Mima, Nitakupenda na sitochoka kukwambia kama nakupenda kila wakati.
Nyinyi ni wale wale wanaume mnaokuja na maneno matamu wakati unapomtaka mwanamke, na pindi kile unachokitaka ukishakipata mnaanza kutuachia maumivu makali sisi wanawake.
Ndiyo, hicho unachosema ni ukweli kabisa, lakini mbona tupo tofauti? Naomba unipe nafasi ili nikuthibitishia kwamba niko tofauti na wewe. Mima, nitakupenda, nitakusikiliza, nitakujali, nitakuheshimu.
Hivi au unayoyasema ni ukweli? Nisije mwisho wa siku nikajutia ni kwa nini nilikupatia nafasi hiyo.
Kwa hilo toa shaka kipenzi, nakupenda.
Na tayari naona ni saa 12. Wacha nitakumalizia kesho hii habari vizuri uliopata kuielewa.
Sawa, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Nikumalizie kabisa.